Kwa uzoefu tu, wengi wanaona aibu kuzungumzia hali zao. Pengine ni matokeo ya utamaduni au ni swala la maumbile. Nje kidogo ya jiji la Nairobi, nimemtembelea mzee Vincent Ayalo. Hapa nyumbani yuko peke yake, familia yake imesafiri. Hakuweza kusafiri nao kwa sababu ya maradhi ya saratani ya tezi dume. Katika umri wake wa miaka 74, mzee Ayalo ambaye ni mhandisi mstaafu anahisi kukaa kwake kimya kwa muda mrefu kumechangia kudhoofisha hali yake.
I have been suffering because I denied. I didn't believe.
Napata tabu wakati huu kwa sababu nilikataa. Sikutaka kuamini kuwa nina saratani, na ilichukua muda mrefu kabla sijakubali kuwa ninayo na kuanza matibabu. Kama ningelikubali, ningekuwa nimeshapona kitambo. Ingekuwa rahisi kukubali. Nawaambia wanaume waende kupima ili waweze kupunguza makali ya ugonjwa huu mapema.
Wataalam wa magonjwa ya njia ya mkojo wanasema kufanyiwa vipimo mapema na kuchukua hatua mapema kunaweza kupunguza kusambaa kwa saratani ya tezi dume.
Kama ndugu zake, baba yake, uncles, kama uko na hiyo ugonjwa, hiyo kupata yeye kwake hiyo ugonjwa inakuwa inaongezeka kwa mara 2.5. Na kama amekuwa na miaka na ako na shida ama kupitisha makojoo, kuona damu kwa makojoo, hizo kama hizo tunaita risk factors, hizo kama ako nazo pia.
Hofu iliyopo kwa wanaume ni kwamba wanaogopa kujitokeza ukizingatia tezi dume. Hii ni kwa sababu unapata kwamba katika jamii wanafaa kuwa wanaongoza na wamekuwa wakijua kwamba lazima wajikaze kisabuni kama mwanaume. Si wanaume wengi wana ujasiri wa kuzungumzia wazi kuhusu saratani ya tezi dume.
Sana sana wanaume wengi wanajua akipatikana hiyo shida ni kama si mume, ni kama amelemazwa kijinsia na pia kulemazwa kinguvu za kiume.
Na ningefurahia sana pia kwa ndugu zangu, my friends, all men around the world, ningewaambia pia waweze kujitokeza kwa sababu ni kitu muhimu sana.
Mzee Ayalo sasa anatumia muda wake mwingi kusoma vitabu vile vinavyohusu saratani ya tezi dume. Ni matumaini kuwa hamasa kama hiyo itatumika kukabiliana na ubabe na utamaduni unaozuia mapambano dhidi ya maradhi ya tezi dume. David Wafula, BBC, Nairobi.